Zitakuwa bayana siri.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Takbir, takbir, takbir!
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Amina, asante sana. Mheshimiwa Amirati wetu wa mkoa wa Dodoma, lakini pia natambua uwepo wa mwenyekiti wa JUWAKITA wa jiji la Dodoma, katibu wetu wa JUWAKITA wa mkoa, viongozi wote wa JUWAKITA mliopo, walimu wetu mliopo hapa, lakini pia natambua taasisi zote ambazo zilibainishwa pale mbele, na kwa haraka haraka nilipopiga hesabu nikakuta kwamba ziko taasisi kama 16 hivi. Kwa hiyo natambua uwepo wenu wote na ndugu zangu wote katika imani. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kwanza naomba nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu, ambaye ameweza kutufikisha siku hii ya leo, siku ambayo tumeianza mfungo wetu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Amina.
Lakini sambamba na hilo, niwashukuru sana ndugu zangu wa JUWAKITA kwa kuandaa kongamano hili muhimu na zuri kwa ajili ya mustakabali kwanza wa imani yetu, lakini pia kama walivyobainisha ni kwa ajili ya masuala mawili, ikiwemo kuona namna gani ya kuweza kuwasaidia ndugu zetu katika imani ambao kuna kaya kwa jinsi risala ilivyosema kwamba kuna kaya 200, lakini pia kuna vituo vya watoto yatima 5 ambavyo tunatamani sisi kwa umoja wetu tukikaa kwa pamoja tuone namna gani ya kuweza kuwaona hawa ndugu zetu nao wataweza kuenda vipi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, wafunge saumu yao vizuri, lakini pia waweze kupata futari na daku na masuala mengine. Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kama nilivyotambulishwa kwenu, mimi kwa majina naitwa Fatma Hassan Taufik. Mimi ni mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Dodoma, lakini nimefarijika sana niliposikia kuna mmoja kuna katika miongoni mwa idara zilizopo ni pamoja na idara ya ustawi na maendeleo ya jamii, na mimi ni mwenyekiti wa ustawi na maendeleo ya jamii kule bungeni.
Takbir!
Niko eneo sahihi, na mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashirikiana, tutashikamana, tuone kwamba hawa wenzetu ambao wana uhitaji tunawawezaje kuwasaidia ili mwisho wa siku waweze kufunga vizuri siku hii ya kufunga vizuri mwezi huu wa Ramadhani. Lakini kwa namna ya kipekee viongozi wenzangu pamoja na waumini wenzangu, na mimi niungane na viongozi wenzangu wote kuendelea kuwashukuru na kuendelea kuwaombea dua njema na kuwaombea kila la kheri hawa walimu wetu waliokuja kutoa maada hizi hapa.
Amina. Amina.
Kwa kweli maada hizi ni za kutuelimisha, maada hizi ni za kutukumbusha, kutuonyesha kwamba kuna masuala mbalimbali ambayo yametokea, na sisi kama waumini tunatakiwa tuone jinsi gani tunaweza tukayafanya haya masuala.
Amina.
Kwa kweli nawapongeza sana walimu, najua nyinyi ni walimu mahiri sana.
Amina.
Hakika mimi nimefarijika sana kusikia. Najua muda si rafiki. Tulipokuwa tunasikiliza baadhi ya hadithi, tulipokuwa tukisikiliza baadhi ya visamkasa, tunaona kwamba kumbe sisi kama waumini tuna kila sababu ya kufanya yale mema ili kusudi tuweze kuitengeneza pepo yetu. Ni kwamba pepo yako huitengenezi kwa kusomewa dua na mtu mwingine, la hasha.
Amina.
Pepo yako unaitengeneza wewe mwenyewe, na unaitengeneza kwa yale mema ambayo unayafanya.
Mwenyewe. Amina.
Unacho kidogo, hicho kidogo ukaweza kukichangia na wenzio, hakika Mwenyezi Mungu atakuongezea zaidi.
Amina. Amina.
Nimefarijika na visa vingi, lakini kile kisa cha yule mama au ile hadithi ya yule mama Aliyetoa tonge lake katika mdomo wake kwa kumpa yule mwenye uhitaji, mmeona jinsi gani Mwenyezi Mungu alivyokuja kumlipa. Kwa hiyo na sisi tujue kabisa kwamba tunapokuwa tunafanya yote mema, tunaweka akiba, kwamba akiba ile utakuja kuipatia faida yake pindi utakapokuwa umeondoka hapa duniani na umekwenda huko akhera. Na mimi na hakika niwaambieni, pepo ya binadamu yeyote inaanzia hapa duniani na hatimaye utakuta huko kwenye Jannatul Firdaus.
Amin.
Katika risala yenu mmezungumzia kuhusiana na haya masuala mawili kwamba swala la kufuturisha, labda niseme nianze na lile la pili, kuwa mlezi wa JUAKITA. Mimi jamani ni mjumbe wa JUAKITA, mimi ni mwanachama wa JUAKITA na nimekuwepo muda mrefu. Kwa hiyo swala la ulezi wala hamhitaji kuniomba, mimi ni wajibu wangu. Kwa hiyo na mimi lazima niwaambie kwamba nimekubali na wakati wowote.
Takbir. Amina.
Na katika risala yenu mmesema muda mfupi.
Amina.
Mimi nataka niwaambie viongozi wenzangu, mimi ninapokuwepo wakati wowote mimi huwa natekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa ameniongoza.
Amina. Amina.
Ukiona kwamba nimeshindwa, ujue sipo au pengine na udhuru ambao nimeshindikana. Nilikuwa safari nikapata hii taarifa, nikasema hapana, na mimi Mwenyezi Mungu ataniamsha salama.
Amina. Amina. Amina.
Na hii siku muhimu ambayo tunaianza swaumu yetu siku ya kwanza, Mwenyezi Mungu ametujalia, tumekutana, tumeongea, tumezungumza, tumeelezana, tumeelekezana, tumekumbushana na mengine tutakuja tutayatenda.
Amina. Amina. Amina.
Kwa hiyo mimi na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hakika hili ni jambo la heri kwetu sote, na tuone kwamba Mwenyezi Mungu ana kila sababu ya kutukutanisha hapa. Kwa basi ni budi hakika tufanye kwa ajili ya wale wenzetu ambao wenye uhitaji.
Amina.
Kwenye hili swala la kufuturisha, kwa sababu najua kwamba muda sio rafiki sana. Kwenye hili swala la kufuturisha, jinsi tulivyojipanga, sijui wenzangu mmefanyaje kwamba tutafanya harambee ya kwamba kila mtu atachangia hapa au kila mtu atasema labda atatoa kitu gani, labda nipate mwongozo kutoka kwenu, ile nayo pia itanisaidia tuone jinsi gani tutakavyokwenda, kwa sababu Waswahili wanasema kutoa ni moyo na wala si utajiri. Unaweza ukawa hata na robo kilo ya sukari, katika ile robo kilo ya sukari ukaipunguza katika zile robo ukatoa hata kidogo, ina maana kwamba ile ni sadaka, ni kitu ambacho umefanya nini, wewe umejaliwa. Kwa sababu hapa kwenye kutoa sio wingi wa kitu, hapana, ni jinsi utakapofanya nini, utakapokuwa umejaliwa. Kwa hiyo kama una pesa, kama una kitu, una sukari, una mchele, una maharage, una unga wa ngano, una tambi, kuna kila kitu ambacho tunajua kabisa kwamba vitu hivi tukivipata tukawapatia wenzetu wenye uhitaji, basi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu vitawasaidia wenzetu wale, ili kusudi na wao waweze kuwepo vizuri, au na wao pia wakawa wanafunga funga yao, na ile funga basi baadaye wanakuja kupata futari, wanapata dua. Na mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuanzia leo na sisi wote funga zetu zitaswihi.
Amina.
Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hilo jambo litakuwa.
Amina.
Lakini kwa ukubwa zaidi niendelee kuendelea kama wenzangu walivyosema, tuko taasisi nyingi, kikubwa ni kushirikiana na kushikamana. Lakini jambo lingine labda mimi natamani niwe naliomba, kama inawezekana basi iwe inatokea walau hata labda ndani ya mwezi mmoja au miezi mitatu, taasisi hizi zote tuwe tunakutana kwa pamoja, tunajaribu kukaa kwa pamoja wetu, kwa umoja wetu sisi ndugu katika imani, ili kusudi tuweze kuangalia fursa zipi zilizopo tuweze kuzitafuta, lakini changamoto ni zipi, ili kusudi tuweze kuzikabiliana nazo, na zile changamoto sasa tuweze kuzifanya zikawa nini, zikawa fursa. Haya mambo yanawezekana, labda ninachoweza kusema ni kwamba hebu tuone wenzetu JUAKITA watawezaje kufanya walau tukaweka utaratibu hata katika miezi mitatu tukakutana hata mara moja tu, hizi taasisi zote tukakaa pamoja, tukakutana, tukaangalia, jamani, kuna changamoto hii hii